Jipatie utukufu Bwana katika haya madhabahu, jipatie utukufu Mungu juu ya haya madhabahu. Wewe ni Simba wa Yuda. Ah, Mungu wangu, unaponguruma viumbe vyote vinatii. Unaponguruma anga zote zinaheshimu. Unaponguruma milango yote inafunguka. Baba, nikasoma habari ya Petro alipofungwa, Biblia inasema kwamba kanisa lilimwombea kwa bidii, malaika akatumwa akaenda akamfungua Pita. Baba, nikasoma tena Biblia nikaona habari ya Meshaki, Abednego na Shadraka walipotupwa katika tanuri la moto, wewe Mungu ulipeleka malaika wako akawafungua na akawaokoa. Bwana, kuhusu Danieli alipotupwa katika shimo la simba, uliingilia kati na ukamwokoa. Mungu, ni kitu gani kinachokushinda? Baba, ni kitu gani kinachokushinda? Hakuna ambacho kinakushinda, hakuna ambacho kinakushinda. Tazama Mungu, sisi tuko mbele zako, tumenyenyekea sana zaidi ya kila moja, tunavunjika sana zaidi ya kila moja, tunakuita wewe peke yake Baba, maana unapoitwa unaitika. Asante, maana wewe unachunguza mioyo na wala hauangalii mionekano, wala hauangalii miaka, wala hauangalii rangi ya ngozi, wala hauangalii saizi ya mwili, lakini wewe Mungu hauna kabila. Wewe Mungu hauna mapendeleo. Ndiyo maana Pita katika kitabu cha Matendo 10:34 na 5, Biblia inasema kwamba Pita akafungua kinywa na akapata kusema ya kwamba Mungu hana mapendeleo. Popote pale mtu wa Mungu anapomwabudu Mungu lazima atende. Baba, tazama, tunakuabudu, tunakuabudu Mungu, tunalika nguvu zako, tunalika uwepo wako, tunaalika anointing yako, tunaalika na mamlaka yako.